Eyo, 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 what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na sika zetu ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. E bana, hapo ulipo inabidi kwanza tuwapigie wasanii wa Bongo Flava makofi matatu. Hayo makofi matatu ni kwa ajili ya kuwapongeza kutokana na vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika muziki wa Bongo Flava, lakini kikubwa ni pale ambapo muziki wa Bongo Flava umeweza kugeuka kuwa sehemu ya kupata endorsement deals tofauti tofauti na wasanii wa zamani ambao walikuwa wakitegemea kuuza CD na kufanya shows, lakini this time around tunaona wasanii tofauti tofauti wakisaini endorsement deals ambazo zimekuwa zikibadilisha maisha yao. Last time tuliona kina Nandy wakisaini deals za vipodozi, tukawaona kina Fahyvanny, akina nani, akina Gigy Money wakisaini kuhusiana na zile pads ndio that, lakini kikubwa ni pale ambapo tumemwona Diamond Platnumz toka anatoka mwaka 2009 amekuwa akisaini endorsement deals tofauti tofauti na makampuni tofauti tofauti ambayo yamekuwa akibadilisha maisha yake. Tumekuwa tukiona akisaini mikataba na Vodacom, Coca-Cola and all that, lakini this time around Diamond Platnumz tunamtambua kama agent, I mean tunamtambua kama ambassador wa kinywaji cha Pepsi. Ameweza kuitangaza vizuri Pepsi, na kiukweli kabisa kabla ya Diamond kuanza kuitangaza Pepsi watu walikuwa hawajaanza kukishobokea kinywaji hiki, lakini baada ya mchizi kuwa ameanza kuwa anakitangaza au akawa ambassador, watu wengi wamekuwa wakipitia humo na kwenda kununua vinywaji vya Pepsi. Lakini kikubwa ni pale ambapo tumemuona msanii ambaye alimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi ambayo tunamfahamu kama Harmonize, this time around amepata deal la kuweza kutangaza kinywaji kikubwa hapa Tanzania ambacho kinafahamika kama Sayona Twist. Story mtaani ni nyingi kuhusiana na hiki kinywaji, nataka nikusanue na kitu ambacho kimeweza kuhappen kuhusiana na kinywaji hiki. Baada ya Harmonize kuwa ame unlock siku ya Jumatano kwamba tayari ameshakuwa ambassador wa kinywaji hiki cha Sayona Twist, inasemekana manunuzi ni makubwa sasa mtaani kutoka kwa maagent na kutoka kwa mtu mmoja mmoja, kutokana kwamba tayari kinywaji hiki kimeshaanza kupata exposure ya maisha na watu wengi wameweza kukifahamu kutokana kwamba Harmonize ameweza kukitangaza vizuri na Harmonize ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa sasa. Kikubwa ni pale ambapo amepita katika Instagram yake na kuweza kuandika mambo tofauti tofauti ambayo yanahusiana na kinywaji hiki, lakini nataka nikusogeze moja kwa moja katika maoni ya Watanzania ambayo wameweza kuyatoa kuhusiana na mkutano wa waandishi wa habari ambao waliufanya Harmonize kuhusiana na kinywaji hiki cha Sayona Twist. Mtu ambaye anafahamika kama Patrick Chimaise akasema, oya, toa collab na Baraka Da Prince umuinue jamaa anapotea. Huyu kaandika. Watu wameweka comment tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye anafahamika kama Pascal Lema akasema, Wasafi walikuwepo, acha kizungu, bifu zimeisha. Mtu mwingine kaweka emoji za fire, mtu mwingine kaweka emoji za love, mwingine kaweka tangazo siwezi kulisoma hewani. Watu wameweka maoni tofauti tofauti. Huyu kasema nakupongeza sana Harmonize, ukicheza na hilo dili vizuri unakuwa milionea. Mwingine kasema tunataka tuache kunywa Pepsi tuanze kunywa Sayona Twist. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kaweka emoji za love, huyu mwingine kaweka tangazo siwezi kulisoma. Huyu mwingine kasema leo kwa Manji nimepiga Sayona 15 kwa sababu ya Harmonize. Huyu mwingine kasema kijana anayependwa na watu hapa Tanzania ni Harmonize. Mtu mwingine kasema why hizi media zote zipo mgongoni mwa Harmonize, dogo utafanya watu wapate hata ataka. Anasemea upande wa pili ndio za. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho Harmonize ameweza kukifanya na watu tofauti tofauti wameweza kumpongeza kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Mimi najua utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section kuhusiana na hili swala. Usisahau ku like, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ambayo inafahamika kama Elly Media, ili tu tunakuletea information zote kali. Boom shakala.